Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la Jumapili, somo la sita la upendo wa haki ya Mungu. Na kichwa cha Jumapili kinasema upendo na haki. Basi kabla tujaanza, kaka Henry tupatie ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya kibali ulichotupatia siku ya leo. Tena tunakwenda kujifunza maandiko matakatifu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Sisi pamoja na watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, tunaomba Baba tuweze kuelewa kama ulivyokusudia katika somo hili. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina. Upendo na haki. Sasa katika somo hili, je, kaka Henry tuambie nini ambacho tutakuwa tunakitazama katika upendo na haki?
Upendo na haki. Upendo na nini?
Na
Na haki.
Na haki.
haki.
Kwa kawaida, kama mtu humpendi, hata kumtendea haki huwa sometimes ni changamoto. Hasa hasa pale panapokuwa kwamba hakuna kitu kinachokushinikiza au kushurutisha kwamba utende nini? Utende haki. Yaani labda hamna issue ya mahakama wala issue ya nini. Maanake kinachofanyika ni udhalimu ndio unaonekana hapo unaweza kufanyika. Lakini kwa kuangalia katika kipengele hiki tunaweza kuangalia katika Biblia kwamba anazungumzia habari ya upendo na haki. Maana tunaona kwamba katika utendaji wa Mungu, Mungu katika utendaji wake wa hukumu kunakuwa na upendo. Yaani hivi vitu viwili havifanyaje? Haviachani. Maana yake kwamba Mungu anakifanya haki inakuwepo. Mfano, turejee kitabu cha Zaburi 33 fungu la 5 imeandikwa, huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za nani? Za Bwana. Isaya 61 fungu la 8, maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Kuangalia katika mafungu haya mawili tuliyosoma, japokuwa mafungu yako mengi ambayo yanazungumzia habari ya haki ya Mungu, Mungu utoaji wake wa haki. Maana kwamba katika haki, haki na upendo haviwezi kutenganishwa. Maana hivyo vyote vinaambatana, na kuambatana kwake huko ndiko kunakodhihirisha upendo wa nani? Kunaodhihirisha ule wema wa Mungu tunauona katika maisha yetu. Maana bila kuiona haki ya Mungu imesimama na bila kuona upendo wa Mungu, wema wake hatuwezi kuona. Maana yake katika vitu hivi, mtu labda amekutendea jambo fulani, amekudhulumu kitu chako na ni haki yako kupata. Mungu anapokwenda kutoa judgment, kama tulivyoona kwenye juma iliyopita katika ghadhabu ya Mungu, kwamba Mungu anapointervene, anapoingilia kati kwenye jambo fulani ambapo wewe umetendewa uovu, maana yake kwamba anaenda kwenda kutekeleza kukupatia wewe haki, japokuwa yeye anatekeleza hukumu. Japokuwa anapoenda kutoa hiyo hukumu na kukutendea wewe haki, maana yake anadhihirisha upendo si kwako peke yako, hata kwa mtu aliyetenda jambo hilo ambalo ni ovu. Maana yake hata yule muovu anamuonesha kwamba yeye ni wa upendo, alafu ndipo anadhihirisha kwamba mimi napenda haki, kwamba haukupaswa kutenda hivi, ulipaswa kutenda hivi. Na ndio maana kila mtu anapewa nafasi kulingana na nafasi yake aliyokitenda. Asante.
Asante sana kaka Henry. Kwa hiyo upendo na haki inabidi viende pamoja, na tunaona Mungu anazipenda haki na hukumu na ni mwenye wema. Kwa hiyo sio kwamba tu anatupenda sisi, lakini pia anapenda haki itendeke. Kwa hiyo hivyo vyote vinaenda pamoja. Kaka Nyasivo, tuambie ni kitu gani kingine ambacho tunakiona hapa?
Tuna vitu viwili ambavyo vikubwa ambavyo nimepata hapa. Kwanza, katika pointi ya kwanza ni kwamba serikali ya Mungu imejengwa katika haki. Ndio tunapata hapa katika dunia hii ambayo ni wanasema the world which is corrupt, lakini haki ya Mungu inatakiwa itendeke hapa. Alafu pia hapa tuangalie katika Mika 6 mstari wa 8 kama unaweza kufungua.
Kitabu Mika 6 fungu la 8 imeandikwa, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Amina. Kwa hiyo hizo ndio vitu ambavyo vinahitajika. Asante.
Asante sana. Sasa katika haya mafungu Kuna vitu ambavyo tunaona kama kwenye Zaburi 85 mstari wa 10 anasema fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Kwa hiyo zinakutana na kuhusiana kwa Mungu, yani vitu ni vitu viwili pamoja. Lakini kitu kingine ambacho tutakuwa tukitazama ni hili neno haki, ambalo kwetu sisi tunaweza tukaona kwamba upendo na haki haviwezi kwenda pamoja. Kitu ambacho tunasema upendo ukiwa upendo peke yake bila haki unaonekana kama vile ni kuendekeza uovu. Alafu haki ikiwa yenyewe bila upendo inaonekana kama vile ni kushurutisha sheria. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi tu viwekwe pamoja ili kuwe na balance. Lazima viwekwe pamoja. Ndio maana haki na upendo lazima viwe pamoja. Hata tukichukulia mifano katika jamii yetu, hata ile tunavyo baadhi ya watu wanavyoambiwa kwamba hawa wanashurutisha sheria, ni kwa sababu gani? Hauonekani upendo katika hiyo sheria. Au labda kama unakuta mzazi ambaye anampenda mwanae lakini hamshurutishi chochote, yani hamshurutishi, hamtengenezi afanye mambo ya haki, hahakikishi kwamba anafanya jambo fulani, anaonekana kama vile anamwendekeza anafanya uovu. Kwa hiyo kwa namna hii tunaona vitu hivi vinaenda pamoja. Kuna swali la mwisho hapa linaulizwa kwamba ni mfano gani hata sasa ya haki ya kibinadamu iliyopotoshwa? Basi tunawezaje kupaza sauti kwamba haki kamilifu ya Mungu ije siku moja? Kwamba kuna kilio cha mambo ya haki, watu wengi wanapata uonevu na pia wanatendewa mambo ambayo sio ya haki. Lakini tunaona kama Mungu ni mpaji wa haki, tunawezaje kupaza sauti kikamilifu kwamba Mungu aje siku moja ili aitimilize hiyo haki ambayo kwa muda mrefu tumeshindwa kuipata, au baadhi ya jamii ndo kabisa zinashindwa kabisa kupata haki yoyote katika mazingira ambayo waliopo. Kwa hiyo tunaona haki lazima ije na upendo wa Mungu upo. Basi tuombe. Tunakushukuru we Bwana kwa kutufundisha maneno haya, endelea kutujuza kuhusu wewe na pia tukawe na uelewa mzuri na tukazidi kuamini. Naomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.